بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444. Anasema swali langu nauliza hivi, huyu Adam na Hawa walikuwa ni kabila gani na waliteremshwa wapi? Hilo ndilo swali langu, kwa hivyo natumaini mtanijibu vyema. Karibu sana Sheikh.
Maswali haya ndio yale tunayosema ya fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani?
Ya Nabii Musa. Sahihi.
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kabainisha ndani ya Qur'ani pale aliposema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum, enyi waja, enyi watu, hakika tumeombeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa.
Sahihi.
Unaona? Na tukawajalia mataifa mbalimbali na makabila.
Tayyib.
Tayyib.
Ina maana tendo la kujalia mataifa na makabila limekuja baada ya kupatikana nani? Adam.
Adam, sahihi.
Sasa Adam utamwita Mdigo au Mwarabu wakati kamwe haya makabila hayajaumbwa.
Sahihi.
Allah.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna jawabu la hili. Jawabu ni kwamba alikuwa na kabila mwenyewe analijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuliite kabila la Kiadamu alayhi salam.
Sahihi.
Labda tuliite hivi.
Ndio.
Unaona? Ama kuwa eti alishukia wapi, pia haya maswali mazito hayana majawabu.
Sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala faazallahu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala faazallahuma ash-shaytan. Unaona? Minha fa akhrajahuma, wakapotoshwa na sheitani.
Tayyib.
Mwenyezi Mungu akawatoa mimma kana fihi, kule walikokuweko, ambako ni wapi?
Sahihi.
Peponi.
Janna. Tayyib.
Unaona? Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'd, ndio wakaamrishwa kuteremshwa sasa kuja huku ardhini.
Sahihi.
Aya haionyeshi mwanzo mpaka mwisho ni ardhi gani, sehemu gani.
Sahihi.
Aya haikutaja kateremshwa wapi, lakini sasa tabia wanadamu lazima Qur'ani itafutiwe madoidodoido na visa. Sasa kuna kauli chungu nzima juu ya alishukia wapi.
Ndio.
Kauli ya kwanza wanainukuu baadhi ya wanachuoni wa tafsiri kwamba ameshukia bara Hindi, India huko.
Sahihi.
India huko.
Kauli ya pili, unaona Adam alishukia India, lakini Hawa alishukia Jeddah, Saudi Arabia.
Du.
Bwana.
Sijui imekuwaje wakatenganishwa namna hiyo.
Ndio.
Haya, Adam, kauli ya tatu, Adam kashuka baina ya Makka na Taif. Unaona? Halafu sehemu inaitwa Dahna, Duhna. Kauli ya nne, Adam ameshukia Safa na Hawa ameshukia Marwa.
Ndio maana leo unasema na mara.
Ndani ya msikiti huko.
Ndio.
Haya, kauli ya tano, ameshuka na jani la tiba huko India, ambalo mti wake ndio mpaka leo watu wanaenda huko India kwenda kuchukua huo mti. Jani la mti huo limeshuka la harufu nzuri ya peponi.
Aya.
Naona watu wasafiri kwenda kuchuma majani ya mti huo waliokuja nayo.
Adam.
Toka peponi. Alishuka nalo jani moja.
Yani visa kwa hakika, vitu ambavyo vyote hivyo wanachuona sasa havina sanadi.
Sahihi.
Sahihi.
Havina sanadi. Mingine ni Israiliyat. Kwa hiyo hakuna jawabu la kweli na wala halina faida.
Kabisa.
Ukishajua wewe Muislamu leo alishuka India, ndio maana kini nitakusaidia kitu gani?
Haisaidii kitu.
Shapata faida gani?
Hayana faida yote. Naam.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 au kupitia mtandaoni radioihsanfm.listentomyshow.com, na pia angalia moja kwa moja kupitia akaunti ya Facebook ya Ihsani Live. Tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 4 za usiku. Usikose kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube ya IHSAAN TV uyapate maswali haya na vipindi mbalimbali insha Allah.
من غير أم وأبي.